Sisi kama kamati tuchukue nafasi hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametoa kipaumbele kwenye taasisi zote zinazotoa haki nchini. Mapambano dhidi ya rushwa ndiyo yataisaidia nchi hii kufikia malengo yake ya maendeleo, kwa sababu kwanza tutatumia rasilimali fedha tulizonazo kwa ufanisi na kwa manufaa makubwa. Kwa sisi kama kamati tunatambua mchango mkubwa na kazi kubwa anayoifanya Rais pamoja na wasaidizi wake, na kwa nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, na Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU na timu yenu yote. Sisi kwa awamu hii, kwa sehemu hii ya kwanza, tumeridhika sana na jitihada zinazoendelea. Tutaendelea kufuatilia ile eneo ambalo limekwamishwa ukamilishaji wa mradi kwa wakati. Tutapata nafasi ya kuzungumza tena. Asanteni sana na washukuruni sana.
Jengo hili linajengwa kwa kuakisi aina ya sheria inayotungwa na kazi zitakazofanywa na TAKUKURU, lakini kwa kiasi kidogo mshauri elekezi amewaeleza machache sana. Nadhani pia ni kwa unyeti wa taasisi yenyewe, lakini angewapeleka ndani zaidi, mngeona ni kwa kiasi gani taasisi hii kwenye jengo hili jipya mifumo yote ya kitehama itakayoisaidia taasisi kufanya kazi kisasa kwa kutumia mifumo ya kidijitali. Hizo provision zote ziko katika jengo hili, iwe ni katika mahojaji, iwe ni katika uhifadhi. Mmeona zile safe ambazo zitatumika, lakini na mambo mengine yote nisingependa kuyasema hapa. Kwa hiyo jengo hili kwa kweli linakidhi viwango vya kimataifa vya taasisi zinazohusika na mapambano dhidi ya rushwa kama ilivyo katika mataifa mengine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye amesema kwenye masuala ya rushwa atasimama imara. Kwa hiyo mapambano dhidi ya rushwa hiyo ni ajenda pia ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi kama watendaji tutatekeleza na kufuata hayo.
Nami niungane na Mheshimiwa Waziri kushukuru sana kwa kutenga muda na kuja kutembelea mradi wetu wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Mradi huu kwetu sisi itakuwa ni chachu, kwa maana ya kwamba kwa sasa ofisi inafanya katika mazingira magumu. Sisi makao makuu tumegawanyika, tuko kwenye zilizokuwa ofisi za mkoa pale mtaa wa Jamhuri, tuna ofisi eneo la Nane Nane, tuna ofisi area D na tuna ofisi yetu nyingine Iringa Road kwenye jengo la kupanga. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu utatusaidia sana kujiweka vizuri na kuratibu kazi zetu kirahisi zaidi.
Kazi iendelee.